Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kutoka uchaguzi wa mwaka 2020 ulifanya Chadema ambayo mwanzo ilikuwa na wabunge wa majimbo 35 na wabunge wa viti maalum 37, jumla watu 72 bungeni. Kutoka 2015 kuwa na watu 72 ndani ya bunge, mwaka 2020 Chadema ilirudi kuwa na bunge mmoja tu ndani ya bunge na ikapatiwa nafasi za viti maalum 19. Walipoenda wale wabunge wa viti maalum ikasema hao sio wa kwetu na ikawatimua wanachama. Kwa hiyo ikawa ikijiendesha ikiwa na mbunge mmoja tu, Aida Khenani. Kwa hiyo ukiangalia kutokuwa na mbunge hata mmoja na kuwa na mbunge mmoja, tofauti yake ni ndogo sana. Ni kama kitu ambacho walishaanza kuki practice au kukizoea, ndio. Lakini ukiangalia hata mbunge mwenyewe mmoja aliyekuwepo bungeni Aida Khenani, ukaribu wake na chama ulikuwa ni mdogo sana. Kulikuwa kuna mahusiano hafifu sana kati yake na chama. Ndio maana ilikuwa ni vigumu sana kusikia hata chama kikiwa kina backup, kwa maana ya wale makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumpa backup Aida kama mbunge wao. Kilikuwa kinaona kama kimepoteza tu ule uchaguzi wote na hakina mwakilishi yoyote. Lakini hata madiwani, kilikuwa na madiwani wachache sana baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Maanake mwanzo kilikuwa kina madiwani wengi sana. Ukiangalia kwa mfano jimbo kama la Ubungo lenye kata 8, kulikuwa kuna kata 5 zina madiwani wa upinzani, kata tatu tu
Baada ya uchaguzi wa 2015 hapo
na 5. Kule Kibamba Kimara, upande wa Kibamba jimbo lingine ambako Kimara ipo huku Ubungo, lakini Kibamba ina kata 6, jimbo la Kibamba lina kata 6. Kwa uchaguzi wa 2015 Chadema walishinda kata zote 6 za kule Kibamba. Lakini ukija maeneo mengine Kinondoni walikuwa wana madiwani wengi, ukija Kawe huku walikuwa wana madiwani wengi. Kwa hiyo kule jimbo la Segerea kata 13, kata 8 Chadema walikuwa wana madiwani kwenye kata 8 kati ya 13, na 5 zilizosalia zilikuwa za CUF. Kwa hiyo unaweza ukaona kata 13 zote za jimbo la Segerea zilishindwa na upinzani walishinda mwaka 2015. Lakini walipukutika wote hawa mwaka 2020, na wengine walipukutika hapo katikati kwa sababu walikuwa wakiunga mkono Juhudi. Pale Arusha nadhani kuna kata
Arusha mjini walishinda kata moja tu, chama cha CCM, kata ya kati
30 na nafikiri
32 hivi, 32 33. Ewa.
35 nafikiri 34 walishinda Chadema zote.
Kata moja tu ya kati.
Lakini madiwani karibia 16 waliunga mkono Juhudi wa Chadema, waka cross baadaye wakaondoka.
Wengi
Huko Monduli na kwingineko kote. Sasa
Arumeru Mashariki
walipoteza watu wengi sana kwa uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo maisha ya kutokuwa na madiwani na maisha ya kutokuwa na wabunge, mimi naweza kusema ni kama walishayazoea. Lakini tu tofauti ni kwamba sasa wanaongeza miaka mingine mitano ya kutokuwa na madiwani na kutokuwa na wabunge. Katika mazingira hayo, kama chama inapunguza visibility yake kwenye vikao vya madiwani na kwenye vikao vya bunge, lakini pia kwenye siasa za mtaani. Hilo litapungua kidogo, lakini kisiasa itategemea wanasimamia ajenda gani, na hiyo ajenda inaungwa mkono na wananchi kwa kiwango gani. Manake siasa sio kuwa na madiwani au wabunge.
Kutokuwa na wawakilishi kwenye mifumo ya miamala kwenye mihimili
Kwa mfano kwenye uchaguzi wa 2019 wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji, CCM walishinda kwa asilimia zaidi ya 90, 99 nadhani. Na uchaguzi wa 2024 wameshinda kwa asilimia 99 CCM. Sasa kwenye hayo mazingira, siasa muda mwingine sio tu kuwa na watu waliochaguliwa, lakini ni kuwa na ajenda ambayo ina mashiko na iko mioyoni mwa wananchi. Hata kama usipokuwepo kwenye sanduku, itategemea ajenda yao itakuwa ni ajenda gani ya kuwafanya wawe relevant kwenye siasa za nchi 2026, 2027, 28, 29 watakuwa na ajenda ipi?
hapo hapo chama
Hilo ndo jambo la kusubiri na kuona.
Kwa uzoefu wako wa masuala ya kisiasa, umeitazama Chadema tangu mwaka 2020 mpaka sasa 25, walikuwa na ajenda gani? Kwa sababu bado wamebaki kuwa chama pekee chenye mvuto cha upinzani kwa kuangalia takwimu. Lakini pia 25 mpaka 30, wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, wanaweza kuwa na ajenda gani ili wakaendelea ku maintain nafasi yao ya kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania?
Kwanza, uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakapofanyika na matokeo kutoka, hiyo ndo itaamua kwamba Chadema wanaweza kuendelea kuwa chama kikuu cha upinzani au la. Kwa sababu uchaguzi huu utatuonyesha, je, wananchi wanaopenda upinzani wameviunga mkono vyama vya upinzani kwa kiwango gani? Kama itaonekana kwamba kwenye hii nchi wananchi waliopiga kura 2025 kuna wabunge wa upinzani watatu, wanne, watano wasiozidi 10, tayari Chadema itakuwa kwake ni jambo la kufurahisha. Yaani kwao itakuwa ni jambo la kufurahisha. Yaani matokeo mabaya ya upinzani kwenye uchaguzi huu kwa Chadema itakuwa ni jambo la
Sijaelewa vizuri. Unasema matokeo mabaya ya vyama vya upinzani kwenye uchaguzi huu yatakuwa matokeo ya kufurahisha kwa Chadema. Bwana Charles, umeniacha hapo.
kwa sababu Chadema hoja yao kubwa ni kwamba mfumo wa sasa wa uchaguzi hauruhusu wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Hiyo ndo hoja ya Chadema. Hiyo ni hoja ya Chadema. Vyama vingine vya upinzani vinavyoenda vinasema pamoja na mfumo huu tuna uwezo wa kupambana, tukapigiwa kura, tukalinda kura zetu, tukatangazwa. Kwa hiyo kama hawa wanaosema hivyo watafanikiwa kupigiwa kura na wakalinda hizo kura zao na wakatangazwa, manake Chadema waongo. Kama Ado Shaibu kule Tunduru ataenda kugombea ubunge, Miraji Mtaturu ataenda kugombea ubunge, kama Zitto Kabwe atagombea ubunge, kama atagombea ubunge Juma Duniaji, kama atagombea ubunge kada wa ACT Madeleka akashinda ubunge Ukonga, manake Chadema waongo. Kama Zitto anaenda kushinda pale Kigoma mjini, kama Ado anashinda ubunge kule Tunduru, hawa waliotoka sasa hivi Chadema pia wanaenda huko. Kina Ntobi Shinyanga mjini anaenda kugombea ubunge, alikuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Kama anaenda kushinda ubunge pale Ntobi, manake Chadema waongo. Kwa hiyo matokeo ya mwaka huu kwa kipekee kabisa, kwanza yataanza kuonesha kwamba Chadema walikuwa na hoja ya msingi au hoja yao ilikuwa haina mashiko. Sasa kama itatokea Chadema ikaonekana kwamba hoja yao ya kwamba mfumo wa uchaguzi sio mzuri na hata ufanye nini ni ngumu kushinda, ikionekana hoja yao ilikuwa ni hoja ya watu waoga isiyokuwa na mashiko, basi Chadema hapo hapo itakuwa imepoteza kuwa chama kikuu cha upinzani. Wenzao kama watapata wabunge 5, 10, 12, tayari watakuwa wameonyesha kwamba Chadema walikuwa waoga, walikuwa waongo. Mfumo huu watu wanaweza kupigana na wakashinda. Kigaila akienda kushinda ubunge, John Mrema akashinda ubunge, tayari hiyo picha kwamba mfumo ni mgumu kwa chama cha upinzani kutoboa utakuwa umeprove otherwise.
Sasa huo mfumo ukaamua kuwapa Chauma na ACT viti ili kuprove kwamba huenda Chadema wakuwa sawa. Hili likoje?
Yaani kwa mfano mfumo uamue kwamba
Kwa Chadema na nani, Chauma na ACT wapate wabunge wengi ili kuonyesha wananchi kwamba madai ya Chadema yakuwa sahihi. Mfumo tu ukaamua kufanya hivyo. Hiyo vipi hiyo? Tutapimaje kwamba nani ni mkweli nani ni muongo?
mimi mtu anayeamini kwamba watu wanaweza kupewa majimbo namuona kama amechanganyikiwa.
Kwa nini?
Yaani Benson Kigaila akagombee ubunge Ukonga, alafu apate kura 20,000, Jerry Silaa apate kura 100,000, alafu mfumo useme bwana Jerry inabidi hapa tumpe tu Benson Kigaila ili ionekane kuna upinzani. Huyo Jerry atakubali? Au watu 100,000 waliompigia kura Jerry Silaa watakubali?
Haya mahesabu hayawezekaniki.
Yaani wewe uende pale Vunjo, John Mrema akagombee ubunge Vunjo, pale Vunjo yupo nani?
Kimei
Yupo Kimei na Enoch Kikola wanaumana pale. Alafu John Mrema agombee ubunge Vunjo apate kura 27,000, Enoch Kikola Apate kura 70,000 au Mzee Kimei apate kura 50,000, aambiwe bwana hapa inabidi tumpe tu John Mrema.
Au Arusha mjini.
Atakubali huyo mtu? Mimi siamini kama kuna watu wanaweza kupewa ubunge.
Kwa hiyo
Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba kuna ubunge wa kupewa.
wakupewa
Yaani umepata kura 17,000, CCM ana kura 50,000, kupe tu wewe ili tuoneshe kwamba kuna demokrasia.
afu akupe. Sasa muda unatukimbia. Kwa ufupi, ungekuwa ni kiongozi wa Chadema, ungeshiriki katika uchaguzi huu bila reform ama ungeshikilia uamuzi huu ambao wameuchukua viongozi wa Chadema? Hapa unazungumza kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, unaijua fika siasa za Tanzania na historia yake.
Mimi ningelegeza msimamo na kwenda kwenye mazungumzo. Kuna kitu kinaitwa to die a little, kwamba kuna vitu ambavyo unajua Chadema sasa hivi wanahitaji total reforms, mabadiliko makubwa kabisa ambayo yakifanyika ndo wanasema wanaweza kwenda kwenye uchaguzi. Sasa ni mabadiliko ambayo ni makubwa, ukisikiliza hoja za hayo mabadiliko yao ni mabadiliko ambayo ni makubwa. Kwa mfano wa Chadema wanataka iwe ni ruksa kushtaki mahakamani matokeo ya urais yakitoka. Hilo jambo ni katiba ya nchi ndio inasema haliruhusiwi. Kwa hiyo lazima ubadili katiba. Kuna mabadiliko ambayo Chadema wanayataja mengine mengi ambayo kimsingi ni mabadiliko, ili uyafanye vizuri lazima ubadili katiba. Sasa kwenye timing ya muda ambao waliikoleza hiyo no reforms no election, ilikuwa ili uyafanye hayo mabadiliko lazima uchaguzi usogezwe mbele ili ufanye hayo mabadiliko, na wao walikuwa tayari.
Na walikuwa tayari kwa jambo hili
Sasa wao kuwa tayari, wengine vipi? Wengine walikuwa wako tayari. Kwa kwenye hayo mazingira Chadema, mimi labda unasema mimi ningekuwa kiongozi ningekipeleka chama kwenye uchaguzi au nisingekipeleka chama kwenye uchaguzi? Hilo swali ni swali gumu.
ukilinganisha na historia mwaka 2020.
Kwanza ningeangalia, je, chama kimejiandaa kiasi gani kushinda kwa kutumia hiyo nguvu ya umma? Je, huo umma unayo nguvu na utayari wa kulazimisha matokeo yetu yatangazwe?
2020 umma ulishindwa.
Kama nikiona umma nguvu yake ya kulazimisha haipo, manake umma una mambo mawili. Umma unaweza ukatoka ukakupigia kura tu, ukaamini michakato mingine wewe utasimamia. Ndio maana kulikuwa kuna mtu anasema nyie pigeni kura tu, kulinda kura niachieni mimi. Kuna watu wa tambo hizo. Na alikuwa anasema hata Ruto wakati ule watu wanamtishia kwamba Kenyatta ataiba kura.
Hata Gambo sasa hivi ana hashtag yake anasema lindeni kura. Unaona post sana kwenye Instagram.
Mazingira ningepima humo ndani kwamba ningefanya utafiti vizuri. Je, umma tukiwaambia tokeni mkatusaidie mkatumie nguvu, unatoka? Au umma tukiwaambia tokeni mpige kura utatoka, lakini kwenye tokeni mkalinde hautatoka? Nikibaini kwamba tukiwaambia tokeni mkalinde hautatoka, ila utatoka tu kwenye kupiga, alafu nikaona kwamba kwa mazingira yaliyopo kweli tunaweza tukajitokeza alafu tukaliwa vichwa katika mazingira ambayo sio ya uchaguzi huru na haki, basi ningeweka mpira kwa pani kama ambavyo amefanya. Lakini ningeona kwamba umma upo pamoja na sisi na unaweza kwenda kupigana kulazimisha.
Pengine Chadema ndo anaona hivyo.
Nikisema kupigana kulazimisha, maana yake ni kwamba kupeleka shinikizo. Kwa mfano 2015 Maulidi Mtulia hapo Kinondoni, matokeo yake watu walizunguka jengo wanashinikiza pale na ikatangazwa. Kule Kubenea Ubungo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale, watu walijaa kushinikiza Kubenea atangazwe, akatangazwa. Wenje wakati anashinda 2010 pale Mwanza, watu walijaa wamemzunguka mkurugenzi alikuwa anaitwa Kabwe.
Hata Boniface Lema Arusha mjini.
Kwa hiyo kipindi hicho cha nyuma imewahi kutokea, lakini sasa ukipima labda kwa sasa hivi huo umma unaweza ukafanya kama zamani. Ukiona kwamba huwezi kufanya kama zamani, kiukweli ni bora ukae pembeni uendelee kushinikiza lakini kama ukiona umma bado unaweza kufanya kama zamani, bado una hiyo ari, unapeleka timu uwanjani.
Ni swali la hesabu, naye Charles pia amelijibu kwa hesabu kweli kweli. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Tuandikie hapo chini kwenye comment, alafu tuchambue kwa pamoja. Hapa ni Day 2 News, kazi yetu ni moja tu, kukusogeza karibu kabisa na headlines za kisiasa. Nyuma ya kamera ni Amos Multimedia. CharlesWilliam amekufafanulia mengi tu usiyoyajua. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu. Usiache kusubscribe, kulike, Kushare na kucomment. Story kama hizi zinapatikana Day 2 News pekee. Day 2 News.
We enlighten the dark side.